Uislamu unasema nini kuhusiana na swala zima la upangaji uzazi? Nipo na Sheikh wangu hapa, Sheikh Lithome, atatuchambulia kwa undani zaidi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuhusu swala hilo la Uislamu unasema nini kuhusu kupanga uzazi, ningependa kabla sijajibu swali hilo kufafanua kuwa tunapozungumzia juu ya kupanga uzazi inavyofahamika hivi sasa, Uislamu unatofautisha baina ya kile ambacho kinaitwa kwa kizungu birth control, kuzuia kizazi, na family planning ama child spacing, kuweka nafasi baina ya watoto. Ukiangalia Uislamu unasema kuingilia amri ya Mwenyezi Mungu na kuzuia kizazi ni haramu. Kwa hivyo birth control kama vile inavyofanywa na baadhi ya nchi ambapo unaona kwa mfano unasema mtoto mmoja tu, ukizidisha wa pili itakuwa umeenda kinyume na sheria, au watoto wawili alafu baada ya hapo mnazuia kizazi kabisa. Hiyo ulama wote wamekubaliana kuwa hiyo ni haramu. Tuje katika aina ya pili ambayo ni child spacing, kupanga watoto ili baina ya watoto kuwe na nafasi. Ulama, japo kuna wale ambao wamekataa kabisa, wanasema achia Mwenyezi Mungu, lakini jumhuri la ulama walio wengi wanakubali kuwa kupanga uzazi kwa maana ya kuweka nafasi baina ya watoto ambayo inajulikana kama child spacing inakubalika, na wametumia adilla kutoka katika Qur'ani na Sunna. Kwanza katika Qur'ani, katika Surat Baqara aya ya 200 nafikiri 33, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimmu ridaa, kuwa kwa wale waliojifungua, wanawake waliojifungua, basi wanawanyonyesha watoto wao kwa miaka 2 kamilifu kwa yule anataka kukamilisha kunyonya. Wanaunga mkono swala hili la kuweka nafasi baina ya watoto akasema, huoni hapa Mwenyezi Mungu anapendekeza mtoto anyonyeshwe miaka 2, na ikiwa itapatikana hiyo miaka 2 mtoto kunyonya, ina maana kuwa mama asishike mimba kabla ya hiyo miaka 2 ili aweze kutimiza hiyo haulaini kamilaini. Kuna sababu kadhaa pia. Kwa mfano, hali ya yule mama ya kiafya haimruhusu yeye kupata watoto kwa karibu, au labda namna ile aliyojifungua, labda alijifungua kwa upasuaji, kwa hivyo kuna haja ya kuwa na nafasi. Kwa hivyo wakasema kuwa ikiwa Mwenyezi Mungu anapendekeza mtoto anyonyeshwe miaka 2, na pia ikiwa afya ya yule mama haimruhusu kuzaa kwa karibu, unaweka nafasi au sababu nyingine yoyote, hakuna makosa kuweka nafasi baina ya watoto, kitu ambacho tunaita child spacing.
Hebu tueleze njia halali za kupanga uzazi ni zipi?
Kuna njia zile ambazo tunaziita za kimaumbile, natural means. Mojawapo ni kukaa mbali, ambayo inaitwa kwa kizungu abstinence, mume akae mbali na mkewe. Lingine ambalo ni katika ile za kimaumbile, hakuna dawa ama hakuna kifaa chochote kinatumika, ni ile ya kuangalia zile siku salama, safe days. Ni kuangalia ni siku gani ambazo mama hawezi kupata mimba ama yule mke hawezi kupata mimba. Kuna njia nyingine pia, nayo ni ile ambayo inaitwa azl.
Naomba kidogo tufafanulie azl ni nini?
Yule baba hamalizi kile kitendo cha baina ya mke na mume, hakimalizii ndani, anakimalizia nje, ili maji ya kiume yasifike kwenye yai la kike.
Huenda mtu akajiuliza njia za kuchelewesha ni zipi?
Kuna hizo njia za kimaumbile, natural ways. Sasa kuna hizi njia za kisasa tunajua kama vile kutumia tembe, pills. Kuna Norplant ambayo inaingizwa katika mwili wa yule mama. Kuna pia kutumia mipira ya kondom za kike ama za kiume. Kuna kutumia coil. Na zile njia nyingine ambayo kama vile vasectomy, ni mishipa ya yule baba kukatwa, au tubal ligation, mishipa ya yule mama au mke kukatwa. Ulama ambao wanakubali kuwa tunaweza kutumia mbinu mbalimbali wamesema kuwa kuna mbinu ambazo ni permanent, zinafunga kizazi kwa njia ambayo huwezi kurekebisha tena. Basi wamesema hiyo ni haramu. Wamekubaliana wote kuwa ni haramu. Wale wasomi wa Kiislamu ambao wamesema zinakubalika, wamesema hizi njia ambazo si za kudumu, ni temporary, zinakubalika. Kwa hivyo akasema njia kama vile kutumia mpira wa kike na wa kiume baina ya mke na mume, tafadhali nazungumzia habari ya ndoa, ndani ya ndoa, au watumie coil, au watumie zile tembe, au watumie Norplant.
Au abstinence, wao kukaa mbalimbali, hizo zinakubalika. Kwa dalili gani? Wametumia dalili ya kusema kuwa ama hadithi ambayo imepokewa na Jabir radhiallahu anhu, ambapo alisema maswahaba walikuwa wakifanya kitu kinachoitwa azl, naye ni kuchomoa, ama kwa kizungu inaitwa coitus interruptus. Basi wakasema siku za Mtume sallallahu alaihi wasallam maswahaba walikuwa wakifanya azl, habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakukataza. Katika riwaya nyingine, tulikuwa tunafanya azl, yani kuchomoa, na Qur'ani ilikuwa mingali inateremshwa, na Qur'ani haikuzungumza chochote kuhusu inafaa ama haifai. Kwa hivyo Qur'ani haiwezi kunyamazia kitu ambacho ni haramu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kunyamazia kitu ambacho ni haramu. Kwa hivyo wamekubaliana kuwa mbinu ambazo ni temporary, sio za kudumu, zimekubalika. Mbinu ambazo ni za kudumu, permanent, hazikubaliki.
Uislamu umeweka mazingatio gani katika kuchagua hizi mbinu?
Mbinu itakayochaguliwa na yule mke na mumewe iwe ni mbinu ambayo haina madhara kwa wao wawili na wala isikiuke sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mtu kupanga kizazi chake hivi kwamba kuwe na nafasi baina ya watoto ni kitu ambacho kinakubalika katika sheria ya Kiislamu, lakini kuzuia kizazi kupitia kwa ile inaitwa birth control, hilo halikubaliki katika sheria ya Kiislamu. Na tunapozungumzia habari ya child spacing ama family planning, kupanga kizazi, kumbuka kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu kupanga uzazi ni katika ndoa, sio nje ya ndoa. Kwa hivyo tunapozungumzia habari ya mipira, condom, tunazungumzia baina ya mke na mume. Njia hizi zote ambazo zimekubalika ni baina ya mtu na mkewe wa halali, ndipo hizi mbinu zinakubalika. Wallahu a'lam.
Shukran, jazakallahu khair Sheikh wetu kwa manufaa ya elimu.